Na nafasi nyingine ya dhahabu niliyoipata ni ya kukutana na Faza hapa ambaye yupo kwenye skrini yako, ambaye kwa nafasi ya kipekee kabisa atakwenda kujitaja jina lake, atajitambulisha yeye pia ni nani. Kwa ambao watakuwa hawakufahamu, labda unaweza ukajitambulisha.
Mimi kwa jina naitwa David Minja na ni mwenyekiti wa kamati ya TMA.
Mwenyekiti wa kamati ya TMA. Miongoni mwa maneno ambayo yamerudiwa sana ni kwamba tunakwenda kuifanya TMA ya kimataifa mwaka huu. Ni TMA ambayo inakwenda kufanyika kwa ukubwa. Kwanza ni kutokana labda na ushirikiano wa baadhi ya media kubwa, let's say labda MTV na BET ambao mmeungana nao kwenye kuhakikisha hili swala linakamilika. Hii imetokana na nini labda kuiona kwamba MTV TMA ya sasa hivi inakwenda kuwa ni TMA ya kimataifa?
Unajua, kama nchi Tanzania ina bahati sana ya kuwa na sanaa ya mziki ambayo imefanikiwa sana. Sanaa yetu imetoka nje ya mipaka yetu. Kwa kifupi imefanikiwa kimataifa. Na vile vile kama utakumbuka hapo nyuma, TMA ilikuwa kweli na hadhi kubwa na ya kimataifa. Tunatambua kwamba ilitetereka hapo hivi karibuni, lakini na tunashukuru serikali pamoja na BASATA waliweza kurudisha miaka miwili iliyopita. Nafikiri Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo, hasa Dr. Ndumbaro ambaye ni waziri mwenyewe, alitambua kuna umuhimu wa hizi tuzo kurudi kwenye hadhi kubwa na ya kimataifa. Akateua kamati. Kamati hii pamoja mimi nilikuwa kama mwenyekiti. Sisi tumekuja na mawazo tofauti, tumekuja na mawazo ya kujaribu kuijenga na kurudisha hizi tuzo kwenye ile hadhi ambayo ilikuwa nayo. Sasa sisi tunaweza kwenda zaidi. Ndio maana ushirikiano umeona wa MTV, BET, ushirikiano wa pia na ukaguzi. Hizi tuzo zitakuwa za tofauti kabisa, zitakuwa na haki bin haki, zitahakikisha kwamba kila kipengele, actually jinsi hata ya kupata washindi, aina ya platform zinazotumika kuangalia kazi, mafanikio ya kazi za wasanii itatumikaje. Kwa hiyo tunarudisha hadhi, tunataka kujenga TMA kubwa na itambulike kati ya moja tuzo kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio ambition yetu, hiyo ndio nia yetu. Tungependelea ushirikiano kutoka kwa vyombo vya habari, ushirikiano kutoka kwa wasanii wenyewe ili waboreshe kazi zao. Italeta chachu, itawa inspire, itawasukuma wafanye kazi kubwa na nzuri zaidi ambazo zitakuwa na hadhi za kimataifa. Na unajua ukifika hapo basi hata nchi yenyewe inatambulika zaidi kimataifa.
Sawa, naomba nilijue hili pia. Siku za nyuma kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa nominees kwenye hizi tuzo, lakini baada ya muda wanajitoa kwamba hawataki, let's say labda au wamegoma kabisa kuja kujiandikisha, na Tanzania inawajua kama ni wasanii wakubwa. Tutarajie kwamba kwa mwaka huu hilo halitokuwepo labda?
Nafikiri tutarajia halitakuwepo kwa sababu tuna hakika kwamba kitu package ambayo tunaiweka mezani tutaendelea kuifungua taratibu, na uhakika ambao tutawahakikishia washiriki wataona kwamba itakuwa ni haki bin haki, na pia kuna manufaa makubwa kuwepo ndani kutoka ndani, kwa sababu kuna vipengele vingi sana tutaendelea kuvifungua taratibu ambavyo vitamnufaisha msanii kwa kuwa ndani ya tuzo kuliko kuwa nje. Kwa hiyo ile tabia kama unavyosema wanaingia wanakutoka au mwingine hataki kujua zaidi, tuseme kweli tutaona inapungua, itaisha kabisa, kwa sababu hizi ni tuzo za kujivunia. In fact ukiwa nominated tu, sio kushinda. Ukiwa nominated pia hiyo ni hatua, na ni hatua ambayo nafikiri tumeona kwenye tuzo zingine za kitaifa, mtu anasema bana two times amekuwa nominated mara mbili mara tatu kwenye tuzo fulani, hata hajashinda, lakini ile hadhi ya kuwa nominated ni hadhi fulani. Sisi tunataka kuitambua hiyo na ijulikane. Washindi of course watakuwa na hatua kubwa zaidi kama tulivyofungua leo, lakini hata kuwa nominated hiyo ni hatua moja kubwa sana, na utakuwa umesogea na utakuwa umeingia kwenye kada moja ndogo ya wasanii ambao watapata fursa na ya kufundishwa zaidi. Sanaa ni kazi, wasanii wengi wanatambua hivyo, lakini hiyo kazi kuna jinsi ya kuiweka na kuiboresha hiyo kazi yako nzuri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wale nominees utapata seminar, maelekezo na vitu ambavyo vitawajenga zaidi. Na hiyo ni kwa manufaa. Kwa nominated tu kwa manufaa. Ukishinda manufaa zaidi.
Okay. Pengine labda utofauti ambao mtakuwa mmekuja nao ndani ya mwaka huu ni hiyo ya kufanya mara mbili, kwamba shughuli itagawika mara mbili, itafanyika let's say labda leo na kesho, right? Hii imekuwa inspired na nini labda?
Imekuwa inspired na kujifunza huko nyuma. Nafikiri wote tulikuwa hapa.
Tuliona kwamba tuzo zilikuwa zina, ule usiku wa tuzo ulikuwa ni mrefu sana. Sio tu unachosha na unaondoa hata focus na interest ya watu. Sasa basi tumejifunza kutoka pia kwa tuzo za kimataifa. Hamna tuzo ambayo inafanyika kwa siku moja, hizi tuzo kubwa za kimuziki, na wamejaribu hata kufanya zingine, wanakufuata tu ulipo popote, wanakupa tuzo, wanarekodi ka clip afu wanairusha si yule ya tuzo. Sisi tukasema hapana, sisi tunataka ku celebrate wasanii wetu, tunataka ku celebrate sanaa yetu ya muziki. Kwa hiyo tukasema lazima tu na tutafute njia ya kufanya hizi tuzo zote na hadhi yake. Kuna usiku maalum ambao watakuja, watakuwa na red carpet, watatambulika, watajulikana. Siku hiyo tutatangaza ni tuzo gani zitatolewa siku hiyo, alafu itakuwa siku nyingine kwa tuzo zingine. Na kusema kweli categories ni nyingi sana, category 40 na karibu 50. Sasa huwezi kutoa kwa usiku mmoja, itakuwa kazi moja ya kuchosha sana. Kwa hiyo tumeona tu separate hivi kwa kuiga tuzo zingine za kimataifa ili tuweze ku celebrate vizuri sana kwa kila category.
Kwenye category ya 40 na ngapi hizo ambazo umezitaja? Tumemkumbuka Video Vixen kweli?
Video Vixen yupo au yule ni mchezaji bora?
No, ni Video Vixen.
Yupo eh?
Basi sawa, chochote kile ambacho labda unaweza kuongea na Watanzania.
No, mimi ningependa kuomba kuendelea kushirikiana. Hii ni sanaa yetu, hizi ni tuzo zetu. Kwa hiyo tujumuike wote ku celebrate kazi zetu. Unajua nilisema pale mwanzo, muziki wa Tanzania sisi tuna bahati sana, tunatambulika kisanaa enzi na enzi toka generations hizo zilizopita, tunaendeleza tu hilo gurudumu. Na sanaa unajua is nurtured, inakuzwa, inatengenezwa, haitokei tu kibahati mbaya. Kwa hiyo nafikiri kwa structure hii ambayo wizara, Mheshimiwa Waziri ameitengeneza na under BASATA tunaenda ku mold wasanii wa kizazi cha mbele.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.